Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imebadili uwanja na muda wa kuanza kwa mchezo namba 167 wa Ligi Kuu ya NBC baina ya Simba Sports Club na Azam FC ambao ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa KMC Complex Februari 24 kuanzia saa 10 jioni, ambapo sasa utafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo hiyo ya Februari 24 kuanzia saa 1 usiku. Taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi leo imesema kuwa sababu ya mabadiliko hayo ni kutoa fursa kwa mashabiki wengi kutazama. Sababu ya mabadiliko hayo ni kutoa nafasi kwa mashabiki wengi zaidi kuhudhuria mchezo huo ambao ni moja ya michezo mikubwa ya Ligi Kuu ya NBC inayovuta hisia za watu wengi. Uwanja wa Benjamin Mkapa wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000 umekuwa ukitumika kwa michezo mingi mikubwa na inayohusisha mashabiki wengi zaidi. Klabu shiriki yani Simba na Azam pamoja na wadau wengine wa mchezo huo wametumiwa taarifa rasmi ya mabadiliko haya na maandalizi yake yanaendelea vizuri, yakiwemo mazingatio ya kiusalama. Bodi inawatakia wadau wote maandalizi mema ya mchezo huo maarufu kwa jina la Mzizima Dabi, imefafanua taarifa ya bodi ya ligi. Kuhamishwa kwa mechi hiyo kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kunafanya mechi zote mbili baina ya timu hizo kwenye ligi kuu msimu huu kutochezwa katika viwanja vyao ambavyo vinatumia kwa mechi za nyumbani. Mchezo wa mzunguko wa kwanza baina yao msimu huu ulichezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex uliopo Zanzibar badala ya Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Katika mchezo huo Simba iliibuka na ushindi wa mabao 2-0 ambao yalifungwa na Leonel Ateba na Fabrice Ngoma. Ikumbuke katika mechi tano zilizopita baina ya timu hizo Simba imepata ushindi mara mbili, Azam imeshinda mara moja na zimetoka sare mara mbili. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel ya TanzaniawebUpdates ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbali mbali kutokea hapa.